Umekwisha kuanza. Ishara ni upako, ni nguvu ya maombi, ni ishara ya kwamba makano ya simba yanakwenda kufungwa katika jina la Yesu aliye hai. Makano ya simba yanakwenda kufungwa, makano ya simba yanakwenda kufungwa kwa Mungu, kwa malaika wa Mungu unayemtumikia. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tangu siku ya Jumatatu hata leo, Roho Mtakatifu mwaminifu, tutaomba maombi leo ya kuvuka bahari ya Shamu, tukielekea maombi ya siku 8 kunako mwezi wa 6. Mwaka huu 24 tutakuwa na maombi ya siku ambazo hazipungui 90, kwa maana siku 8 8 kila mwezi. Kiomba Mungu Baba tujalie, atukubalie sisi kuwa matajiri. Alisema mtu mmoja anayeamini maombi, akamwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wako atapona. Amadi maombi yetu haya Mungu akiyakubali, na Mungu hana majuto. Akikubali hiyo baraka ya kuwa matajiri itakuwa ya vizazi na vizazi mpaka siku parapanda itakapolia. Kwa maana ya fedha na dhahabu tunaishi chini ya viwango vya wenzetu wengi. Hospitali ambazo wanatibiwa paka wa Marekani zina sifa zaidi ya Muhimbili. Vifaa ambavyo wanavyo vya kumtibu paka. Ukiingia kwenye ma TV yao naona ambao paka akiugua anavyoshughulikiwa kwa mitambo, yani paka anakuwa daktari wake. Sisi tunaishi chini ya viwango vya wenzetu. Si kwamba wana akili zaidi ya sisi au wana bidii, hapana. Mungu ameridhia. Ni Baba ameridhia kwamba raia wa Marekani, raia wa Norway na raia wa Sweden wanaokaa falme za Kiarabu wawe matajiri, ameridhia. Sisi ametupa kisogo kuanzia huko juu mpaka maisha ya familia. Unasikia Mungu ambariki, aibariki serikali yetu, imejenga reli ya mwendokasi inatumia umeme Dar es Salaam Dodoma, inaelekea Mwanza, reli ya kisasa. Lakini ile chuma ya kujenga reli wameagiza toka Pakistan na Uturuki kwa milioni ya dola. Lakini hapa sisi Tanzania miaka zaidi ya 500 iliyopita pale Njombe, Ludewa, Mchuchuma, Liganga, ametupa chuma bora duniani, tan kwa tan, tutavuna miaka zaidi ya 100 chuma iliyoko pale Ludewa na huko Njombe huko. Mungu mwema ameweka hapa mlima makaa ya mawe, ili chuma ikichimbwa hapa, hapo hapo tu kushoto kuna chuma, kulia kuna makaa ya mawe. Ili mkichimba chuma hapa, myeyushe hapa. Afu mkiyeyusha, msiagize chuma toka Ulaya, mjenge reli zenu wenyewe. Na ile fedha ambayo mngeitumia kuagiza toka Ulaya, muitumie kujenga mashule na hospitali. Kwa nini hatufanye hivyo? Na tuna wasomi, wasomi wamekwenda mpaka Ulaya, maprofesa. Kwa nini hatufanye hivyo? Tumekosa ridhaa ya Mungu. Mungu hajalizia siku ya matajiri. Kwa unashangaa watu wasomi wana kila kitu, wanafanya mambo. Silaumu watu, nasema sababu. Umaskini ni kitu fulani hivi.
Wanasema Chang'ombe pale, wanasema kuna kiwanda cha chupa, chupa zote unazo na Tanzania, za Coca-Cola, za pombe, zote chupa zinatengenezwa hapo Chang'ombe. Kwa miaka zaidi ya 30 40 kuna kiwanda kinauza chupa mataifa sio chini ya 17 duniani. Lakini 90% ya material ya kuunda hizo chupa ingiwa naagiza Kenya, sio zingine si Pakistani, sio wapi. Wakati Tanzania tuna hizo material kibao rukuki, lakini zinaagizwa. How come for this is a problem? Unaona, ndio ile ambayo anasema chifu, utajiri sio bidii, sio juhudi, sio nini, ni ridhaa ya Mungu Baba. Kama Mungu hajalizia, mnakuwa mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Halo, ndio maana tuko hapa kwa siku 90 katika mwaka 20, zaidi ya 90, 2024, kumuomba Baba alizie, akubali. Sio lugha nzuri sana, maana sio ya kibiblia, sio ya kiroho. Niko hapa kumshawishi Mungu akubali sisi kuwa matajiri. Namshawishi kwa njia ya dua, sala na maombi. Niko hapa kumbembeleza Mungu, nambembeleza kwa sala, japo sio lugha ya kibiblia, sio ya kiroho, lakini ili uelewe wewe. Nambembeleza Baba wa mbinguni akubali, akubali sisi kuwa matajiri. Na ninamuomba maombi yetu ayasikilize kwa njia, kwa sauti, kwa sikio la agano. Maana Mungu aliagana, kila mtu ana agano na kila mtu na kila watu. Naomba Mungu Baba maombi haya ayasikilize kwa sauti, kwa sikio la agano. Atutazame kwa macho ya agano, si mengine yoyote, kwa macho ya agano. Akumbuke agano aliloagana na sisi pamoja na Baba Ibrahim. Kwa hiyo kwa lugha ya Biblia tuna maombi hapa kwa siku leo Ijumaa na kesho, siku ya kesho kutwa Jumapili, maombi ya kuvuka bahari, mto bahari ya Shamu. Na wewe utaomba. Inawezekana kwa macho huoni bahari ya Shamu, lakini nakuongoza. Zungumza habari ya bahari ya Shamu. Mwambie Baba, nimefika bahari ya Shamu, sioni kesho, sioni ng'ambo. Kuna bahari ya Shamu na nyuma yangu zimepangwa hujuma na Farao za kurudisha katika nchi ya utumwa, na mimi nahitaji kuvuka bahari ya Shamu, lakini sina meli, sina nini, sina boti. Inakuwaje? Nitavukaje hapa? Nahitaji muujiza wako, nivuke bahari ya Shamu. Nami nitakuombea. Na uzuri wake, na rekodi nzuri, rekodi yangu inanipa moyo sana. Inanipa moyo kuomba kila wakati na kila siku nipatapo nafasi. Mungu hajawahi kuacha kunisikiliza. Sijawahi kuona mimi naomba Mungu kinagaubaga kwa moyo wangu wote, kama mtu nitakaye kufa siku moja, alafu Mungu akanyamaza. Na hasa napoomba na mtu sahihi kama wewe, na mtu sahihi kama wewe. Sijawahi kuonaga mimi mtu anayefundishika, anayeelekezeka kwa mujibu wa Biblia. Sijawahi kuona. Naonaga wale wajinga fulani hata ukiomba nao miaka 7 hata 50 hawajibiwagi. Ukiwapima unaona kosa sio mimi ninayeomba wala sio Mungu, ni ujinga wake. Ama alikataa baadhi ya ushauri niliompa akaupuuza, ama kuna mahali anatapika baadhi ya mafundisho. Anasema kitabu cha Waebrania, mlikubali kuwa wafuasi waaminifu. Amekataa kuwa mfuasi mwaminifu wa Biblia tena katika maeneo yanayomhusu. Lakini napoomba na mtu sahihi kama wewe, Huyu Mungu nayemtumikia hajawahi kuacha kunisikiliza. Nasema ufagio mpya ni mzuri sana kwa sababu unafagia vizuri. Ufagio wa kale haufagii vizuri sana kwa sababu umechoka, lakini unajua kona nyingi. Ufagio wa kale japo ufagii haujui, umechoka kufagia, lakini unajua kona nyingi. Huu ni mpya sawa, lakini huu ni wa kale sawa, lakini huu unajua kona nyingi. Yale ambayo vijana wanayaona wakiwa wamesimama, mzee kama mimi naiona nikiwa nimekaa. Inawezekana vijana wakanizidi mbio, lakini mimi hawajui njia. Mbio wanazo kweli kweli, lakini njia hawajui. Kwa ukidumu kuomba Mungu kwa miaka zaidi ya 20, wewe ni mfagio wa kale, unajua kona nyingi. Unajua nifanyaje, nimchekeshaje baba ili acheke. Unajua. Simalo nimepiga tai. Hii tai bana nimeletewa na mmoja wa viongozi wakubwa wa taifa la Tanzania. Wakubwa kabisa kabisa wa nchi yetu. Alinipa zawadi tai. Na suti moja kali, suti fulani kali kweli kweli. Kwa nini? Sababu najua namna ya kuishi nao. Najua uongee nini upate mioyo ya wakubwa. Uongee nini wakubwa wakupe nafasi katika ufalme wao. Na hekima hiyo hatuokoti, iko ndani ya Biblia. Kwa nini nasema hivyo? Sema hivyo kwa maana ya tai kupewa na wakubwa. Nasema hivyo kwa maana ya hii kwamba najuaga, nimeomba Mungu miaka zaidi ya 20. Najua niombaje ili Mungu anisikilize. Ndio maana natoa mfano wa wakubwa hao. Nisemaje, niombe nini ili Mungu acheke? Nimchekeshaje Baba wa mbinguni? Niongee nini ili Mungu afurahi? Kwa hiyo ndio maana ninaamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tutavuka bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inawezekana mwezi wa 5 huu haujashika hata 100,000. Hiyo ni bahari ya Shamu, na wala hujui utapata wapi. Umechukua bahasha za ukombozi unazo 10 nyumbani, hujarudisha hata moja. Maana kile ukifukuta unaishia 20,000. Hiyo ni bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Una taaluma bila ajira, hiyo ni bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu sio jambo dogo, na ndio maana tungesikia vizuri sauti ya Roho Mtakatifu tungefunga na kuomba. Maana tunaongea hoja nzito kuvuka bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inaweza kuwa ni mifumo ya utawala wa nchi. Jambo kubwa bahari ya Shamu. Kinachokuzuia usiende ng'ambo sio jambo dogo. Ni jambo zito, lina mizizi na mizizi tangu mababu na mababu. Kama sasa hapo tunapigana na roho la umaskini, limekuwepo tangu baba na mababu na mababu. Kwa sababu tunaomba kwa wakati wa Mungu, naamini Mungu atatenda. Inaweza ndio. Haleluya. Kwa hiyo bahari ya Shamu inawezekana ndio hivyo. Umejenga nyumba haina wapangaji, au mwaka wa 3 nyumba haishi, imekaa kwenye linta mwaka wa 4. Kila ukiwaza inakujia nyumba hiyo. Huenda bahari ya Shamu ni tabia yako mwenyewe, ni huluka yako mwenyewe ndio inakukwamisha. Unajua unaweza kuwa tatizo ni wewe mwenyewe lakini hujui. Na ndio maana waendao mbele za Mungu Baba huwa wanajiachilia, wanakuwa free. Unajua gari ikiwa kwenye gia huwezi kusukuma hata ufanyaje mpaka utoe kwenye gia. Hali kadhalika ukiwa unaomba Mungu, usiombe Mungu ukiwa na ajenda yako ndio unaing'ang'ania. Ukiwa unaomba Mungu hayaendi. Ndio unasema ufagio wa kale, unasema unarudi nyuma. Sasa Baba, mapenzi yako yatimizwe. Unatumia akili ya wazee wetu wale ambao waliposhindwa wao, kule kushindwa hakuwafanya wakati tamaa. Kule kushindwa kulikuwa somo kwao. Kwani tumeshindwa ili kesho wasishindwe.
Mjinga akishindwa anakata tamaa, anatafuta kumlaumu. Mwenye akili akishindwa anajipanga upya. Kule kushindwa kwake anakutafakari kama somo, kama fursa ya kujifunza afanyaje ili afikie hatima yake. Nasemaga hivi. Halo. Halo. Kwa ukikaa mahala unasali, unaomba, unaomba mambo yaende. Mtu wa Mungu, nyenyekea. Duniani wewe ni Mungu alikuleta kwa makusudi yake. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo, mnaomba vibaya. Kuna kuomba vibaya. Sasa mnaomba mkiongozwa na tamaa zenu, ndio maana hampokei, mnaomba vibaya. Amen. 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 Tena unaomba, unaona maombi hayaendi, unalazimisha hata usikii mguso wa Roho Mtakatifu. Wewe unang'ang'ana kuomba tu, unalazimisha. Unakunywa maji ya upako chupa 50 ya 70, hayaendi mpendo. Nusu chupa tu papo kama ni wakati wa Mungu. Rudi mtu wa Mungu, unyenyekea, mwambie Baba, how come, mbona naomba na ulisema niite nitaitika? Mungu mwema atakuonyesha kwamba wewe nilikuita kama Ruben, ulinde mipaka ya nchi. Wewe nilikuita kama Efrahim, wewe nilikuita kama Yuda, utaongoza nchi hii. Wewe nilikuita kama Mlawi, utahusika na mambo ya kiroho. Mungu atakuonyesha tu kidole gumba chako, atakuonyesha. Hata mimi mzee upako hapa, wacha Mungu kwa mbali. Ukiniambia kwa mfano niseme I live Mfuru. Mfuru huyu hata afuge kitu gani hata huja kufanikiwa, lakini akilima atafanikiwa. Na ndio maana unaona watu wengi, niseme 100 sio hata afanikiwe 100 kwa 100, utafuga tu kuku 20 40 za nyama, lakini uone ukuu wa Mungu, haili ni awekeze kwenye kilimo. Ndio maana jambo moja lifanye kwa wakati mwingi ili upate uzoefu na ujuzi. Likiharibika wanasema hizi taa zimewaka baada ya kushindwa majaribio ya 10,000. Hizi bulb. Thomson, si Thomson bwana mkubwa yule, wakati anabuni hizi bulb zimewaka baada ya kushindwa majaribio 10,000. Kila jaribio lilikuwa imeungua, akuacha. Thomson anasema kama nilivyosema hapa, anasema kila kushindwa kwangu nilijua ndio fursa ya kufanya vizuri zaidi. Tuombe wote pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo vikae sisi sote sasa na hata milele. Amen. Ningeliomba kabla hatujaomba maombi hayo ya kuvuka bahari ya Shamu. Shamu lilikuwa tatizo ambalo liligharimu ufahamu wa watu. Liliwatoa watu akili na ufahamu. Kwa shida kubwa ilifilisi kumbukumbu zote za Wayahudi za mwaka mmoja uliopita. Ufahamu wao kabaki empty kuhusu Mungu. Kabisa wamefilisika, hawana ufahamu hata ndururu. Walisema mambo kana kwamba watu ambao hawajawahi kumuona Mungu. Jifunze. Ukijifunza mambo haya utapata neema na akili ya kuutawala moyo. Utautawala moyo. Moyo ni chemchemi ya uzima, sawa, lakini upande mwingine moyo huwaga mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Ndio maana wakati mwingine usiendekee sauti ya moyo wako. Wanasema rafiki wa kweli kwako wako watatu ama wawili. Wa kwanza ni Mungu, lakini rafiki wa kweli wako wewe ni moyo wako. Lakini usiendekeze, maana pia moyo una tabia hizo, ni kama samaki ndani ya maji, haushikiki, una ugonjwa wa kufisha. Ndio maana maamuzi yote lazima yatokee, uyafanye baada ya mjumuisho, kujumlisha hii hii hii, ndio unaamua.
Hawa jamaa walifilisika kabisa kabisa, wakasahau mambo ambayo Mungu ameyatenda mwaka mmoja umepita, makubwa ya wazi wazi wakayasahau. Ni kama Mungu anaanza upya, lakini waliyasahau kutokana na ukubwa wa tatizo. Hawajai kuona bahari na kwa njia, bahari watavuka kwa mashua na meli na kadhalika. Walijua ukubwa wa tatizo lao, uimara wa majeshi ya Farao. Walijua ni majeshi imara, majeshi katili yamewatumikisha vibaya kwa miaka zaidi ya 50, zaidi ya 70, zaidi ya 100. Wanapigwa viboko na Wayahudi na Wamisri. Na Wamisri wanakuja kwa moyo wa kisasi kuwarudisha katika nchi ya utumwa. Hiyo iliongeza hawa ndugu zetu mioyo yao kuyeyuka, na lawama zote kumtupia Musa na Mungu, kwamba kuna namna, kuna njia tunaiona hapa zaidi ya makaburi ya sisi na watoto wetu. Na kuomba sana, ukifika mahali mifumo yako ya ufahamu haifanyi kazi, usikufuru. Usikufuru. Maana njia za kutoka kwenye tatizo, Daudi anasema, zina Bwana Mungu wetu. Na njia zako wewe sio njia za Mungu. Wewe una njia za kujua nikipata shida nitatokea hapa, nitatokea hapa, nitatokea hapa, nitafanya hivi. Hizo ni zako, za Mungu zijui. Baki kuwa muamini Mungu tu, hata kama huna njia, hata kama ufahamu wako wote umefilisika, huna mahali pa kushika penye mantiki ya akili, yani akili ipate tunda, huna pa kushika. Kila mahali ukishika panateleza, pengine tena wakati mwingine upaoni kabisa. Mpendwa, neno Mungu sio jina. Mungu maana yake ni sifa. Mungu maana yake ni sifa. Anaitwa Mungu sababu ya uwajibikaji wake, anavyowajibika. Ndio maana akaitwa ni Mungu wa miungu yote. Kwa jina la Yesu. Ni sifa. Ni sifa, hafananishwi, hana mfano. Wale maadui zangu wampata hoja ati mzee wako anamkataa Yesu, basi achana Yesu, awe anatoa maombi watu kwa jina la Yehova. Ndasema mpaka siku Yesu anarudi, mpaka siku parapanda inalia. Ndivyo nilivyofundishwa tangu utoto wangu, Yesu sio Mungu. Hayo maandiko mawili matatu ambayo mnalazimisha hayafuti maandiko ya 90. Yesu sio baba, Yesu ni mwana. Yesu sio baba, Yesu ni mwana. Baba ni Yawe, Mwokozi wetu ni Yesu Kristo. Anasema Paulo, Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni moja, Yesu Kristo. Na kwa nini watu wanaangania hoja wao kama ndio watanitandikia? Hiyo ni nguvu tu ya mapokeo. Waliambiwa babu zao na babu zao na babu zao na babu zao, wala hawajali. Hawajali Biblia inasema nini. Biblia ikiongea neno moja tuseme la pili, ili mbona sasa moja tu likisema moja tu. Wakati wote baba zetu walikuwa wanatuambia siku Yesu ukifika mwisho wa dunia Mungu atamtuma Yesu kaniletee kanisa. Mungu atamtuma Yesu. Kama alivyomtuma na kwanza, nenda kaokoe duniani. Yesu akaja. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Yesu atabaki kuwa ni mwana wa Mungu tu. Lakini huyu Baba Jehova niko ambaye niko ndio Mungu. Haleluya. Sasa Yesu anakuwa Mungu, si mwana wa Mungu. Kwa anakuwa Mungu, lakini sio baba. Anakuwa Mungu maana ni mwana wa Mungu. Na Yesu alisema wazi, mnapobatiza watu na kuomba, batizeni kwa jina la Baba. Sasa utajiita baba mwenyewe, mwana mwenyewe, utakuwa wewe taila. Alikuwa na maana yeye ndio mwenyewe, ndio yeye mwenyewe. Basi anakuwa ndondocha huyu.
Kwa nini ajiite yeye Baba, yeye Mwana, yeye mwenyewe? Ha. Halo. Atakuwa hafai eti yeye mwenyewe. Yesu alikuwa ndio, yani yeye ndio mwenyewe, alikuwa mwanzo, alikuwa neno, akaende mwenyewe, yani yeye ndiye mwenyewe. Hao ni maneno mapokeo yako. Maandiko yanamgawa. Yanasema huyu ni Baba, huyu ni Mwana, huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini kile cha enzi amekaa Baba. Na Yesu anasema nakwenda kwa Baba ambako nilikuwa kwa kwanza, nami nakwenda kwa Baba kuandaa mahala. Baba ni mkulima, mimi ni mzabibu, mimi ni matawi. Kwa hiyo hata ukifika mahala ufahamu wako umekataa na kusii. Paulo aliwaambia kanisa la Korinto, mnifuate mimi kama mimi naomfuata Kristo Yesu. Manake mimi mchungaji wako, mara kadha wa kadha katika utumishi wangu na maisha yangu ya wokovu, akili ilistaka, uoni, inabaki imani tu. Lakini ukiambiwa utatokaje, hujui. Unachojua tu Mungu yupo. Unachojua tu Mungu yupo, atatenda. Danieli hakujua. Danieli hakujua kwamba hukumu hii ya tundu la simba ataokokaje, na ndio anatupwa, anafungwa kamba, tupa kwa tundu la simba huyu. Ungekuwa wewe au mimi, ungesema basi kuishi naye. Ingekuwa Mungu angeniokoa kule kule, azimio limepitisha, nafungwa kamba, natupa kwa tundu la simba, basi mimi kuishi naye. Lakini Danieli anajua vyovyote vile, iwe kwa kifo changu au maisha yangu, Mungu atadhihirishwa. Lakini siwezi kuikana imani niliyoitumikia tangu utoto wangu, siwezi kuikana imani hiyo. Mimi ni Myahudi. Ametupwa tundu la simba, anangoja simba wamtafune. Ashangaa simba wamtafune, anamwangalia. Hii dakika 10 simba na wana njaa ya wiki 2. Jamani, vipi hawa jamaa? Simba wanamwangalia masaa 4 wanamwangalia. Nyie shangilieni tu. Hey, Jude amekwisha. Yuko tuna simba. Hamji kwa simba kule wanamwangalia tu Jude, wamtafune wamwangalie. Asubuhi wacha kuche tu. Wacha kwa asubuhi. Wamoja ni wamoja tu katika jina la Yesu aliye hai. Haijapata kutokea hata siku moja. Myebusi anampiga Myahudi, haijapata kutokea hata siku moja. Mfilisti akampiga Myahudi, Myahudi akipigwa na Mfilisti, jua mwenyewe Myahudi kuna mahali hajawajibika kwa Mungu wake. Hajawajibika kwa Mungu wake na torati yake. Hakuna mahala giza huwa inashinda nuru, haijai kutokea. Yeye mwenyewe Danieli anashangaa simba masaa 3 amekaa tu anamwangalia naye anamwangalia. Alipoona ni masaa sasa 7, ya basi hii jambo limekwisha kwisha na hii. Hado simba nyau, wakawa paka nyau. Simba wakawa paka mheshimiwa. Wakawa marafiki Daniel. Yo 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 katika jina la Yesu aliye hai. Hata maana hii. Haleluya! Na leo ni maombi ya kuvuka bahari ya Shamu. Leo ni maombi. Leo ni maombi. Na Mungu akusaidie. Danieli alikataa kujiondoa ufahamu. Sikiliza. Masaa kadha wa kadha Danieli akawa mwenyeji na simba wale waligeuka kuwa marafiki. Matatizo unayopitia kesho yatakuwa ndio sababu ya uimara wa imani yako. Watu watahoji, wewe mbona uko imara? Ona utikisiki na matatizo yote unayopitia. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Huwa anaandaa mazingira magumu kwa watu wake. Yeye mwenyewe anasema kitabu cha Torati, niliwaacha muone njaa, ili imani yako ikifika mahali uwe na imani imara uweze kuwasaidia wengine. Maana kupitia wewe Mungu atazaa maelfu, atawafikia maelfu ya watu.
Haleluya. Wale simba wakawa marafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaona wale wana wa Injili, watu wa maombi, hata wakipita nyakati ngumu kiasi gani, huwa watetereki, wako imara. Maana walifundishwa na Roho Mtakatifu. Anasema Mtume Paulo, nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa kushiba, naiweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimefundishwa kuzuiliwa na kuachwa. Kwenye kuachwa na kuzuiliwa nimejifunza. Ninajua maumivu ya njaa na ninajua furaha ya kushiba, nayaweza mambo yote. Usiyatemee mate maombi yako mwaka juzi na mwaka jana na miaka 7, 10 iliyopita au 30 iliyopita. Kwa mapito unayopitia leo, usisubutu. Hukumu ya maadui wa Danieli ilikuwa ni jambo la wakati tu. Ndani ya tundu la simba Danieli bado alibaki akiishi. Lakini Mungu hawaachagi watu wake mia kwa mia. Danieli alikuwa na kibali kwa Dario mfalme. Kila jaribu Mungu hufanyaga mlango wa kutokea. Unaweza kufika mahala uko nje kote kumenuna, lakini bado kuna kicheko cha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Kuna kicheko cha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Hata mkeo au mmeo akikuuliza, unaambia tumwachie Mungu, tusubiri wakati wa Baba. Acha ujinga, Mungu yupo. Kwa Mungu hakunaga ujinga. Sikilize habari njema za ufalme. Dario hakulala usiku ule, anawaza habari ya Danieli. Wako watu sahihi waliosalia kwa ajili yako, wako. Waoni, maana wakati wa kuwaona hujafika, lakini wako watu sahihi. Au iko kazi maalum Mungu amekupangia, au chochote maalum kipo, na hasa ukiwa kwenye madhabahu hii. Mungu haachagi watu wangu, mimi nawaombea, mimi haachagi watu wangu hata kidogo. Wacha miaka iseme, wacha miaka ishuhudie utumishi wangu kuu wa Mungu wa madhabahu hii. Haachagi Mungu watu wangu, ila watu wangu wao ndio wanamwachaga Mungu wangu. Lakini Baba, watu wangu wote ambao wamejisubmit kwenye upako huu, sijinoga Mungu anawaacha hata siku moja. Sijawahi kuona. Nina miaka hapa, na miongo mitatu niko hapa, miaka inashuhudia, siku zinasema. 92 itakushuhudia, 93 itakushuhudia, 94 itakushuhudia, 95 itakushuhudia, 96 inashuhudia, 98 inashuhudia. Ya kuwepo kwangu hapa 98 itakushuhudia, 99 itakushuhudia, 2000 itakushuhudia, katika jina la Yesu aliye hai. Hata baadaye sema yeah. Sema yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Leo ni maombi. Leo ni maombi. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Leo ni maombi. Leo ni maombi. Mungu akusaidie. Hallelujah.
Tumalize kusema sijawahi kuonaga mimi Chief Mwantembe mtoto wa Saloma Katapa tupakishe mimi Anthony Lusekelo. Mungu wangu anawaacha watu wangu, naomba kwa ajili yao. Sijawahi kuona. Kwa kuwa tu Waswahili wa Afrika wana bara zao, lakini ushuhuda na uaminifu wa Mungu wangu uko wazi kama mchanga wa bahari.
Hata katibu kata anajua, hata mende wanajua, hata paka wanajua.
Ni jambo la wakati tu, my friend. Danieli, ilikuwa asubuhi, Dario halali anawaza habari ya waziri wake, mmoja wa mawaziri wake waaminifu anaitwa Danieli, amehukumiwa kwa mujibu wa sheria za Wamedi na Wajemi ambazo hazibadiliki. Lakini anajua Danieli ni mtu wa Mungu, japo mimi siamini Mungu wake, lakini Danieli ana Mungu. Alfajiri Dario anakwenda kwenye tundu la simba la mtu aliyehukumiwa bila hatia. Kauli yake moja tu, Daniel, Mungu unayemtumikia ameshindwa kukuokoa. Danieli kwa ujasiri akajibu, sema ninayemtumikia ametuma malaika zake, wamefunga makano ya simba. Na aliitika Danieli kwa unyenyekevu, uishi milele ewe mfalme, ninayemtumikia amefunga kwa mkono wa malaika, amefunga makano ya simba. Kuna mambo tunapitia ni kama makano ya simba. Kuna maneno wanatung'onga mataifa ni kama makano ya simba. 2024 yanakwenda kufungwa. 2024 mchakato wa kuyafunga makano ya simba umekwisha kuanza. Ishara ni upako, ni nguvu ya maombi, ni ishara ya kwamba makano ya simba yanakwenda kufungwa katika jina la Yesu aliye hai. Makano ya simba yanakwenda kufungwa, makano ya simba yanakwenda kufungwa kwa Mungu, kwa malaika wa Mungu unayemtumikia. Haleluya, haleluya, asante, asante. Kwa malaika wa Mungu, naomba ukae. Kwa malaika wa Mungu namtumikia, yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo. Hata maana hii makano ya simba yanakwenda kufungwa, bwana mdogo, yanakwenda kufungwa. Makano ya simba yanatisha mpendwa, tia simba ni njaa, makano hayo yanatisha, yanaogofya, yanavunja moyo, yanachanganya akili. Kama una Mungu